Kitendo cha kumpigia goti huyu mwanamke unakitafsirije au unamtafsirije huyo mwanamke? Kwa sababu kwenye Biblia sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo mstari wa 23, Adamu alivyomwangalia tu hivi Hawa akasema, naam, huyu ni mfupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama yangu. Unaona hiyo anavyotafsiri, eh? Manake siwezi nikamtenganisha yeye na mimi, hatutengani. Yaani kama kuna udhaifu kwake, huo ni wa kwangu. Huo ni wa kwangu kabisa. Kwa hiyo nikianza kumsema sema yeye, ninajijua kwamba najisema mimi mwenyewe. Nikimrekebisha, najua kwamba najirekebisha mimi mwenyewe, kwa sababu ni mfupa katika mifupa yangu. Kwa hiyo unaponiambia kwamba umempigia goti mwanamke, yani unanitenganishaje mimi na huyo mwanamke? Paulo anasema kwenye Waefeso kwamba anayemchukia mke wake atakuwa anajichukia yeye mwenyewe. Anayemtendea vibaya atakuwa anajitendea yeye mwenyewe. Kwa hiyo anayempigia goti huyo ambaye atakwenda kuwa mke wake, mimi nataka kusema kwa tafsiri ya kibiblia, anajipigia goti yeye mwenyewe. Sasa ubaya uko wapi? Nasema sikupi majibu, lakini wewe mwenyewe utafanya nini? Utasikiliza na utachukua majibu wewe mwenyewe. Kwa sababu huyo ni sehemu yangu mimi. Kama sehemu yangu mimi nikimfundisha swala la kupiga magoti, ubaya uko wapi? Lakini ninapo conclude, tusitumie culture au tusitumie tamaduni kututoa katika misingi ya kimungu. Kwa sababu inawezekana huyu bwana kweli amepiga goti, nia yake ni njema, lakini aliyepigiwa magoti akatafsiri tofauti na ile yale ya kimungu, akaona sasa huyu amepiga magoti, basi ndio siku zote wa kumburuza kwa sababu ameshaonyesha. Yaani wewe utakuwa ujitambui. Utakuwa ujitambui kwa sababu sisi Yesu alivyoshuka na kufa na kutupenda, tukasema oh, hakuna upendo kama huu, ndio tumemheshimu zaidi. Mtu yule aliyeshuka akakupigia goti ni mtu wa kumheshimu sana sana, kwa sababu amekuvalue, amekuthamini, amekupenda, amekuonyesha mfano. Unachukuliaje hiyo for granted? Unachukulia tu kwamba hivyo tu. Kwa hiyo unataka labda kukiuka kanuni za kimungu na ukaanza kufanya mambo yako dhidi yake. Hapana. Kumbuka wewe ni mwanamke na utabaki kuwa hivyo, na huyu ni mwanaume na atabaki kuwa hivyo. Tutaongozwa na principles, kanuni na miongozo ya kimungu. Hata ungekuwa unaweza kujenga gorofa, hata ungekuwa unaweza sijui kuhudumia familia, kumbuka wewe bado ni mwanamke na unapaswa kuzingatia kanuni za kimungu. Kumbuka wewe ni mwanaume, fuata kanuni za kimungu katika kudumisha na kuboresha mahusiano.
Mimi ulivyoongea habari ya Yesu kuwanawisha wanafunzi wake miguu, na tukaambiwa wanaume tuwapende wake zetu kama vile ambavyo Kristo alilipenda kanisa. Wakina baba wote wana assignment ya kwenda kuwaosha wake zao miguu kuanzia leo, si ndio?
Asante sana.
Kwa maana ya kutenda yale ambayo Yesu alitufundisha kutendea kanisa.